Hizi ni message gani unaona hapa?
Sijui hizo message ni za nani?
Ha? Na hii simu ni ya nani?
Sijui, simu ni yangu lakini
Usiseme uzijui na ziko hapa.
We. Usiseme usijui na hii simu iko hapa. Hii simu ni yako.
Hizo message zinaingianga tu hapo.
Ha?
Mbona kuita Akinyi? Si ni wewe anakuita Akinyi.
Akinyi, isi nini simu ni yako?
Eh, simu ni yangu.
Umeanza umalaya.
Si ati umalaya.
Umeanza umalaya.
Hizi message zinaingianga hapa kila time.
Na hizi message ni ya nani hizi?
Sijui.
Hujui aje na hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Akinyi, umeanza malaya kwa umeshaanza malaya. Ha?
Si ati umalaya.
Na hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Ichodo icho sacha kuchodo.
Ah,
Akinyi, sacha kuchodo. Na hii simu ni ya nani?
simu ni yangu.
Mbona unaanja? Nimetoa wewe nyumbani bado ukae na salama na umesajua mwanaume wa Nairobi.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Acha niwakutie. Think ni couple if I'm not wrong. Excuse? Ni ajeni? Mko poa? Mi naitwa Thompson. I'm a content creator. Na huwa na deal na kitu inaitwa couple content. Na nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa PASTA SHOW. Na tuko pale YouTube. Sijui kama mshaisikia maybe jina kama hiyo PASTA SHOW.
Yeah.
Yeah, so tunafanyanga pale PASTA SHOW. Ushaisikia jina PASTA SHOW mzee ama unanidanganya tu?
Nasikiaga.
Unasikianga, lakini hujaifuatilia.
Yeah.
Okay. So sisi PASTA SHOW tunakuanga na program yenyewe tuna run ambayo ina deal na couple. Na huwa tunatafuta watu wenye bado hawajapeleka mahari. Hiyo ni program tulikuja nayo. Watu ambao hawajapeleka mahari tunawasaidia, tunawapatia mahari.
Mahali kaa wapi?
Sorry?
Mahali pa kaa wapi?
Si mahali, mahari, dowry.
Oh, Okay, dowry.
Ya, tunatafuta, unajua watu wengi wako kwa ndoa na bado hawajapeleka dowry.
Yes. Kweli.
Na si kwa kupenda kwao, ni venye mfuko venye iko uwezo sasa, alafu sasa uchumi venye iko. So sisi tulijitokeza tusaidiane wale wenye bado wako kwa ndoa na wanaweza tamani kusaidiwa kupeleka dowry.
Yeah.
Na ama wanaweza kuwa wanatamani kupeleka dowry na hawana uwezo. So sisi tuna chip in, tunasaidiana, unatupatia budget then sisi tunakutolea mahari.
Okay.
Yeah. So hata ndo nilikuwa nimesimama hapa nikiangalia, bahati mzuri nikawaona mkitokea huko, sijui kama nyi maybe ni one of those people ambaye naongelelea. Are you couple?
Yes.
Nini couple?
Yeah.
Unaweza kuwa maybe interest na hii offer yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ushapeleka mahari ama bado?
Bado.
Unaweza kuwa maybe unaweza tamani tuwasaidie maybe in one way or the other.
Sawa.
Tuwasaidie pia upeleke mahari kama wanaume wengine.
Yeah.
Si ni kweli? Mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tumeenda huko kutembea kiasi tu.
Oh.
Yeah.
Oh, so umetoka kwa nyumba huku?
Tumetoka kwa nyumba.
Okay.
So tuko out kidogo na huyu bibi yangu.
Oho.
Yeah.
Oh, mnakaa hapa tu?
Eh, tunatoka huko kwa hiyo building ya chini.
Oh.
Yeah.
Ah, si basi tunaweza tusimame hapa, tutoke kwa barabara nichukue dakika jujua tunaulizana maswali tu.
Kama utakaa sana?
Ah, ikienda sana dakika 5 tu.
Tano.
Ni maswali tu 1 2 3 na kuuliza, then tujuane ndi hata tujue ni nani tunapelekea mahari.
Sawa.
Sasa.
Nimekubali kitu kama hiyo.
Uko sawa? Kama tu tusimame hapa ndio tuongee 1 2 3. Unajua then mimi sipendangi kudanganya watu. Natakanga niambie mtu straight to the point.
Yes.
Venye niliwaambia mimi ni content creator. So we have a camera ambayo inaturecord yenye ukiangalia pale.
Oh.
Na yeah, najua mko mmeiona.
Okay.
That is our camera ni inaturecord. Unajua ni Nairobi huwezi record tu mtu kwa hujamwambia.
Kweli.
Si ndio? Yeah, so una feel comfortable. Maybe unaweza kuwa yuko comfortable kurekodiwa. It's better useme before tuendelee.
Nimekubali utaweza kutoka tu.
Uko sawa? Pia uko sawa?
Kabisa.
Kama mko sawa, mimi hata nafurahia. So hii ni mic nimekuwekea ndio ukiongea tukijuana, at least nakusikia vizuri.
Okay, sawa.
Sawa sawa. Eh, hii ni mic. So venye niliwaambia mimi naitwa Thompson.
Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
John. John the Baptist.
John Omondi.
Oh, John Omondi.
Yes.
Ah, Omondi Jakan.
Wuod Homa Bay.
Homa Bay.
Subaland.
Ah, Suba.
Yeah. Yo Suba.
Suba Tobo. Nyiri beyo beyo. Is that do you know that song?
Wawero ni Suba to bor to nyiri beyo.
Eh.
Nyiri dhuma. Nyiri dhuma galagala.
Exactly.
Kamano.
Suba, I love that place.
Yes.
Though sijaifika.
Okay.
Lakini nasikianga tu Suba ni kuzuri.
Piny maber ahinya.
Inakuanga kuhype tu ama ni ukweli Suba ni kuzuri?
Ni kuzuri. Unaenda kujioga kwa baharini.
Lake Victoria.
Lake Victoria.
Aha.
Yes.
Ogopi mamba maybe inaweza ukiogelea ikushike.
Hapana. Mahali watu wanaogaga hakuna mamba.
Inaweza kuja tu maybe, unajua inaweza sikia harufu ya nyama. Ikuje imesikia harufu ya damu ikuje kuvurute.
Kweli.
Si ni kweli?
Eh.
Unaitwa nani?
Nelly Akinyi.
Nelly Akinyi. Hey. Omondi na Akinyi. Unajua Omondi, kwa wale watu wajui, Omondi inamaanisha ulizaliwa asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi na mapema. Akinyi inamaanisha ulizaliwa asubuhi bado.
Asubuhi. Yes.
Lakini sasa Akinyi ni ile asubuhi ya si ile ya kurauka. Ile Omondi ndio ile kurauka. Si ndio?
Omondi.
Akinyi ni ile ya
Akinyi
ni ile asubuhi ya saa 4, saa 2.
Hiyo.
Akinyi.
I love the normally hii kitu basi ni Mungu alipanganisha. Yaani Umepatana watu wote ambao walizaliwa asubuhi.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Eh? Ni Mungu, si ndio?
Yes.
Miaka ngapi kwa ndoa?
Sasa hii tuko na miaka ka 6 hivi.
Miaka 6.
Miaka 6.
Wow. Hey, na mbona hata mkai miaka 6? Akinyi. Miaka 6 nakupeleka aje? Wewe ni wa Homa Bay?
Ha.
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa Asembo.
Asembo.
Eh.
Asembo piny mabor. Wachame wanasemanga aje? Ichame.
Asembo piny mabor wachame ngege.
Ngege. Kwa kina Osito Kale. Osito Kale anatokanga Asembo.
Umejua Osito? Umejua Osito?
Sasa Hakuna Mjaluo
Namsikianga tu.
Unasikianga tu.
anaweza kosa kujua Osito. The famous musician, si ndio?
Okay.
Nasikia bibi yake alikufa. Si ndio? So miaka 6 kwa ndoa. Miaka 6 inakupeleka aje?
Inanipeleka vizuri. Mi niko tu sawa, inanipeleka tu vizuri.
Okay.
Hakuna magombano mingi.
Nasikianga wanasemanga wasichana wa Jaluo ni kichwa ngumu. Ni ukweli?
Ni ukweli lakini wangu.
Ngoja, umesema ni ukweli. Umesema ni ukweli.
Ni ukweli. Juu rafiki wangu zingine analialia.
Ah. Kwa hivyo Jaluo ni kichwa ngumu.
Jaluo ni kichwa ngumu mbaya.
Hapana, usituharibie Jaluo jina bro.
Jaluo ni kichwa. Hebu angalia hata Kibera wakati wa kampeni.
Maybe wanaume. Wanaume.
Hata wasichana.
Una agree na kitu bwanako anasema?
Hapana.
Hiyo ni uongo, si ndio?
Eh.
Hiyo ni kitu wanasemanga tu watu wanaekeleanga tu. So kwa hiyo miaka 6 kama mwanaume, kwanza hata nikiuliza tu before hata nikuulize hiyo, mlipatana aje? Ndio mkajuana, mkaamua ikuwe something?
Huyu mbebi yangu tumepatana naye na college.
Oh.
Tulikuwa na college.
Ah.
Ndio mahali tumepatana naye.
Okay.
Yeah.
Mlipatania college.
College.
Wow. Uko saa college wapi? Uko nyumbani ama hapa Nairobi?
Hapa tu Buru.
Oh, hapa Buruburu.
Hapo Msora.
Msoya.
Msora Mtindwa hapo.
Oh, Msora. Ah, hapa Mtindwa.
Eh, hapo Mtindwa.
Oh, I know that place.
Hapo hivyo.
Ndio mlipatania?
Eh, hapo tu.
Eh, ukamuona ama ni alikuona? Nani aliona mwingine?
Si ni mwanaume mpaka ndio na
But siku hizi hata wanawake wanakuona.
Eh, si ndio, lakini kuongea ndio ngori. Mwanaume ndio naanza.
Eh. So ukamuona.
Tukabonga, tumeenda tu mahali kama saa class tukishaisha. Tumeenda mahali tumebonga, tumepiga story.
Okay.
Before kesho yake ni hivyo hivyo. Mpaka tumepanga wakati mzuri.
Wow.
Mpaka tumekuwa pamoja.
Hadi mkapatana na the rest imekuwa history.
Yes.
Wow. Mkakaa, ushampeleka nyuma. Unajua nasikianga watu wa Homa Bay sana sana. Sita kuficha.
Wanasemanga watu wa Homa Bay wanakuanga watu ambayo waeleweki.
Yeah.
Anaweza kuwa na bibi huku, lakini ushago bado ameacha pia bibi.
Hajaenda huko.
Umempeleka nyumbani.
Hebu ulize aseme na mdomo wake.
Umeenda nyumbani.
Eh.
Amekupeleka nyumbani?
Eh.
Ukaona mother in law.
Eh.
Ah, mother in law alikwambia, alikukaribisha aje? Wakati what was your relationship na mother in law time ulifika?
Mother-in-law alinikaribisha akaniambia nilipata kijana mzuri. Huko pia wanaishi vizuri. Hizo tu ndio aliniambia, but hizo zingine unajua ni refu.
Yeah.
Kidogo tu ndo lilishika, lakini huko kwa huko kuko sawa.
Okay. Na huwa nasikia sana mother in law ukifika kwanza Wajaluo wanaanzanga, "Oh, Omondi mato nyathi mane. Oh, Omondi mabe nyalo umbo adie. Mabe nyalo pur adie."
Mabe nyadhi omo pi.
Hukuambiwa kitu kama hiyo?
Yeah.
Hukuambiwa?
Hakuniambia hizo.
Ai! Kwani Omondi uko na mama mzuri aje?
Ah, mama ni mpoa. Lakini alikuwa strong, amejua kubeba mawe kwa maji kwa kichwa. Unajua Washago sana sana nasema wasichana wa Nairobi
Ni weak.
Ni weak.
Wanasemanga watu wa hata si wasichana tu, watu wa Nairobi.
Watu wa Nairobi ni weak.
Huwa wanakula mchele ni weak.
Yeah.
So ukipeleka bibi nyumbani, wanasema, "Ah, huyu hapana. Ili ungesema tukuletee huyu wa mtoto wa nani hapa."
Yeah.
Hukuambiwa maybe hivyo?
Alisema, but unajua mama yangu ni mjanja.
So alisema.
Amesema. Lakini before tufike tukae kitu kama one week hivi ama kupatia yeye testing.
Pita tu mam.
Kupatia yeye testing kidogo.
Okay.
Akaenda kwa shamba, akalima kiasi.
Oh. Na akaona msichana anaweza lima.
Akaona kama msichana ni strong.
Wow.
Akampatia pongezi.
Wow. Ulifeel aje? Ulifeel aje hiyo time mzee wako alikupeleka nyumbani, maybe kuintroduce? How do you feel?
Mi nilifeel poa juu kuna wengine wanafichanga watu.
Kabisa. Kwanza Homa Bay. Kwanza wa Homa Bay. Hiyo naye sitaogopa kusema. Wa Homa Bay. Nakwanga Homa Bay na Migori.
Siaya.
Ah, hapana.
Ah, Homa Bay ni mzuri bwana.
Siaya hapana.
Umeharibia. Homa Bay ni poa.
Eh? Mjaluo wa Homa Bay unasikianga wasichana anasema ako na mapenzi ya ukweli lakini akikupiga heartbreak utalilia kwa choo. Ama usikiangi wakisema hivyo?
Anasikianga.
So umesema walikukaribisha ukafurahia. Vitu zimekuwa aje kwa hiyo miaka 6 kama mwanaume? Unajua maybe wewe ndio unajua changamoto za ndoa kama mwanaume. Kwa hiyo miaka 6.
Kwa hiyo miaka 6, Kuna mtoto.
Mtoto by the way? Au mko na mtoto? Wawili ama mmoja?
Ah, mmoja tu.
Ah.
Ndio natafuta ingine.
Ndio mnatafuta mwingine. Na Mungu ataleta.
Si ndio?
Kwa hiyo miaka 6 kama mwanaume, wewe ni changamoto gani umeona?
Changamoto iko, lakini unajua kulingana na maisha, saa ingine hakuna, saa ingine iko.
Kweli.
Yeah. But sisi naona kama Mungu tuko na sisi. Juu tukosi.
Hamkosi.
Alafu kwa hii ndoa yetu tunaona kama tunaenda poa yani.
Okay. Huwa wanasema, wanasikianga watu wakisema ati yo ndoa inakuanga ngumu, ndoa kuna changamoto, ndoa si rahisi kukalika. Ni ukweli hii maneno ama?
Ni ukweli, ni ukweli juu watu wengine analia. But sisi naona kama sina, nataka tu kusema tu ni Mungu. Juu ni Mungu. Juu kenye naletaga hizo shida zote ni kukosa kazi. Naona kitu kama hiyo. Ugonjwa.
Kweli.
Kitu kama hizo.
Wakati ugonjwa imeingia kwa nyumba.
Wakati ugonjwa inaingia kwa nyumba. Yeah.
Okay.
Yeah.
So ndoa kitu yenye watu wanafaa kukubali, changamoto lazima ikue.
Kabisa.
Maybe nikikuuliza time yenye mmekosana na bibi yako, huwa mnaisolve aje? Huwa maybe kuna time ushaipiga bibi yako? Kwa hiyo miaka 6, maybe kuna siku hata ushaimpiga kofi. Mimi najua Wajaluo na hasira. Hatakangi mtu anaongea na yeye mara ya pili. Maybe kuna time ishaifika ukamtandika kofi.
Bado.
Bado. Na isiwahi fika.
Bado. Haijawahi fika.
Haijawahi fika.
Juu akiona kama mi temper yangu iko juu, ananituliza.
Yeah.
Okay. Maybe pia nikuulize tu swali.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 6 maybe kuna time ishaifika juu maybe mmekuwa na disagreement kwa nyumba. Una feel ah, sijui mbona nilioa. Unajua wanawake ni watu wanaongea sana.
Kabisa.
Na sisi wanaume tunapenda kujibu na kunyamaza.
Yeah.
Maybe kuna time anaongea hadi una feel hii kitu inanifika. Unaanza kuregret mbona ulioa. Maybe ushaifika that time.
Hiyo bado.
Bado. Wow. Kwa hivyo mnakaa na amani.
Tunakaa na amani.
Wakati mmekosana huwa mnasolve aje vitu zenu?
Tunakaa tu pamoja. Juu hajafikia kiwango, unajua iko vile mtu asaya kukozia mwenzako.
Kweli.
Lakini hizi za nyumba ndogo ndogo hizo
Maybe tuseme wakati amefura kwa nyumba, niko sure huwa anafura. Ushaifura, si ni kweli?
Hiyo ni obvious.
Wakati amefura kwa nyumba ambaye akuongeleshi, unamuongelesha akuongeleshi. That situation huwa unaisolve aje? Maybe unaleta third party ama mnaenda mnaisolvia kwa kitanda ama mnaisolvia sitting room.
Yeah. Kitu kama hiyo kifanyika kwa nyumba, na najua vile naongeleza hii bibi yangu mpaka aanze kuongea. Umeona? Unajua bibi kama mtoto mkubwa. Ukiona kama amefura, hebu bembeleza yeye mpaka ujue shida ni nini.
Shida ni nini?
Nitabembeleza mpaka nijue shida ni nini.
Okay.
Yeah.
Wow. Ukishajua shida, hapo ndio unatatua.
Hapo ndio Yeah.
Maybe nikiuliza swali kitu inasumbua watu na we ni at least naona we ni mtu at least unaelewa mambo ya ndoa kidogo. Wakati mmekosana kwa nyumba, ni wapi mnafaa kusolvia issue zenu? Bedroom ama sitting room?
Bedroom.
Mnafaa kuipeleka bedroom.
Yeah.
But simu anasikia wanasema bedroom hamfai kupeleka maneno.
Ni bedroom. Hapo ndio maneno zote itamalizwa.
Wewe utasema vipi? Ni bedroom ama sitting room?
Bedroom pia iko tu sawa. Juu unajua huko mkienda mtaelewana vizuri. Bila maneno yoyote.
Hamtapigana.
Hakuna wale wakiendanga wanapigananga but
Okay. Nitataka tu niwapee chance moja tu. At least uongee na wanaume hapa nje. Wapatie advice kuhusiana mambo na ndoa. Unajua wengi wanaogopa kuoa.
Kweli.
Juu wanaogopa majukumu.
Kweli.
Wewe umekaa kwa ndoa, umeelewa venye majukumu inakuja. Maybe kuna mwingine hapa anasema mimi siku nitapata pesa ndio nitatajirika.
Yeah.
Na maybe Mungu anangoja aoe, apate mtoto ndiye afanye nini? Akuwe tajiri.
Akuwe tajiri.
Si ni kweli?
Yeah.
Advice gani unaweza pea wanaume wenzako hapa nje ukiangalia tu ile kamera?
Yeah. Okay. Nataka kuambia wanaume wenzangu, ndoa sio kitu ya rahisi. Tena ndoa sio kitu ya mchezo. Ndoa inakaa kama msingi. Ukipata wife, kuwa na yeye vitu zote ndogo ndogo, kuwe na yeye pamoja. Hakuna haja ufiche wife siri zako zote. Ziko zingine unampatia wife ajue. Na pia yeye mpatie freedom yake. Umeona? Ukimpatia freedom yake ya kuongea kwa nyumba, utaishi kabisa. Na kama we mwanaume we ni dikteta, ukisasema umesema, hiyo huwezi ishi na wife. Ni hivyo tu.
So unawaambia ndoa watulie, na ndoa inataka maelewano.
Ni maelewano.
Wow.
Hivyo tu.
What about you? Unajua wasichana wengi wadogo kama wewe wanaogopa kuoleka, wanataka tu waende sherehe, watoke sherehe, wafanye raha zao. Wewe uliamuka ukakuwa kwa ndoa, ukasettle. Advice gani unaweza pewa wasichana wenzako?
Mi naweza ambia kama wasichana wenzangu, naweza waambia yani ukipatana na mwanaume mkosane, usikuwe mtu wa haraka kuendea mwanaume mwingine. Kitu ni kukaa chini, mnaita huyo mwanaume huyo bwanako, mna solve na hiyo maneno inaisha hivyo. Si tunakuwa na haraka ya kuendea mwanaume mwingine. Hivyo tu.
Wow. So everything ni kukaa chini na kusikizana na kusolve
Si kuharakisha Maneno.
maneno. So hiyo ndio advice umewapatia.
Napenda mawaidha yenu kabisa.
Yeah.
Na nikiuliza swali tu Mr. Omondi.
Yeah.
Maybe kuna hii siku ishaifika ukashuku Akinyi, maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa. Kuna hii siku umewahi mshuku tu, bibi yangu maybe kuna tabia fulani ako nayo, sijui imetoka wapi. Ukashuku tu anaweza kuwa ako na mwanaume mwingine nje ya ndoa.
Bado.
Hujaishuku? What about you, Akinyi? Ushaishuku Omondi maybe kuna venye anakucheat kwa hii ndoa yako?
Na bado. Siwezi shuku, eh.
Unamwamini? Unaamini
Kabisa.
Hata mimi napenda mkiaminiana. So sisi huwa tunafanya kitu moja, ndio tuwapee hii mahari, tukae chini tu organize.
Yeah.
Tunafanyanga kitu moja. Uliniambia tunapeleka mahari wapi? Ulisema kwenu ni wapi?
Asembo.
Asembo.
Eh.
So tunapeleka mahari Asembo.
Yeah.
Asembo from Homa Bay ni distance inakaaje?
Ni mbali.
Ni mbali, si ndio? So tunataka tufanye kitu moja. Unaona hiyo distance ni mbali, ninataka pesa.
Kweli.
So hatutakangi tu waste pesa zetu kwa ndoa ambaye itafika kesho na muachane.
Yeah.
Tunatakanga tuna support ndoa ambaye inaendelea na ndoa iko serious na iko na msingi.
Yeah.
Tumeelewana? Tunafanyanga hii kitu moja. Nachukuanga naangalianga tu kama nyinyi ni waaminifu. Hauendi nje ya ndoa, hauendi nje ya ndoa.
Yes.
Tunaangalia tu hiyo. In case tupate hamwendi nje ya ndoa nyinyi wote, tunakaa chini saa hii, tunaenda na wewe kwa ofisi zetu, mnatudrafia date, tuna plan venye tunapeleka mahari.
Kweli.
But in case tupate kuna mmoja wenyu anaenda nje ya ndoa, jua tuna cancel everything. Tuna cancel kila kitu, hakuna mambo ya mahari yenye tunafanya. So sheria ni lazima nyinyi wote muwe waaminifu.
Yes.
Na tunaangalianga tu kupitia simu.
Yeah.
Nachukua simu yako, nachukua simu yako. Siendi kwa M-Pesa, siendi mahali pengine, ila naangalia tu messages na phone calls. Hivyo tu.
Si watu wengine amejua mpaka akiona tu message ataweza ya M-Pesa.
Hata siendi kwa M-Pesa.
Okay.
Naenda tu kwa WhatsApp.
Yeah.
Siingii inbox, WhatsApp messages na pale phone call.
Okay.
Nataka tu kuona unaongeanga na nani, umesave aje bibi yako.
Yeah. Yeah.
You understand?
Yeah.
Na kama ni ukweli hauna mpango wa kando.
Yes.
Hiyo tu ndio kitu mimi nataka kuangalia. In case nipate, John, nitajua tu nipate unaambia mtu mwingine I love you na ambaye sio bibi yako, nitajua tu una cheat.
Kweli.
Yeah. So huwa tunaangalia tu simu.
Babe, umekubali kitu ka hiyo?
Mko sawa?
Sawa, babe akikubali, Nimekubali pia mimi.
Umekubali pia wewe. So nisaidie simu yako. Nisaidie tu simu, wewe nisaidie simu yako nitolee password. Nitolee tu password then nipatie. Wow, kisha tu unanipatia tu. Nice one.
Peana, peana tu.
Good one. Nikuuliza swali.
Yeah.
Umesave bibi yako aje kwa hii simu yako?
Bibi yangu nimesave tu Mama June.
Mama?
June.
Mama June. Oh, mtoto wenyu anaitwa June.
Yeah.
Mama June. Namba yako ni 07
16 32.
16. Haya, achia hapo. Ni ukweli amekusave Mama June. Mbona usimsave na jina yake maybe ama sweetheart?
Hiyo ndio Hiyo ndio tulichagua.
Kaamua tu Mama June.
Na yeye.
Okay.
Yeah.
Nikikuuliza swali Mr. Omondi. Naona hapa unaongea na mtu ambaye anaitwa Lilian. Lilian ni nani?
Ah, huyo Lilian ni cousin yangu.
Cousin yako.
Huyu ni sister yangu.
Sister yako, cousin yako.
Cousin yangu yani. Yeah.
Unamjua?
Umejua Lilian?
Unamjua? Naona pia hapa unaongea na mtu anaitwa Janeko. Sijui ni ule Janeko ambaye najua ule TikToker. Unaongea na Janeko.
Eh, Janeko nimejua. Naongea naye.
Mko na uhusiano gani? Ni huyo Janeko kwanza maana tunajua ule TikToker.
Ni huyo huyo huyo. Ni Kabisa, huyo ni rafiki yangu.
Huyo ndio mnaongea naye.
Ai, Janeko kwa rafiki ya Janeko.
Eh. Eh, Janeko hiyo ni jina. Jina ya TikTok yani.
Namjua, namjua. Anakuwa huo mama anakuanga wazimu sana.
Yeah.
Unataka kuniambia ni rafiki tu hamna kihusiano?
Eh, ni best yangu, tumesaidiana na biashara zingine hapo kidogo kidogo.
Okay. Acha niangalie. Wewe unashika simu ya bwanako?
Hmm?
Wewe unashika simu ya bwanako?
Sishikangi kila saa.
Kwa nini? Hmm? Mbona usishike simu ya bwana? Naona bwanako ni mwaminifu kweli. Naona ni mwaminifu, ni mwaminifu.
Thank you.
Niweke tena password. So imagine hivyo venye umewin hivyo, umepita hiyo test ya kwanza.
Yeah.
So tupate hii pia, apite then tuende kwa ofisi.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Umesave bwanako aje kwa simu yako?
Baba June.
Baba?
Baba June.
Baba June. Ah, mbona mliamua tu kutumia hiyo jina?
Eh, hiyo ndio tumeagree.
Namba yako ni 07
27 322.
27 Achia hapo. Christopher ni nani?
Christopher. Ah, huyo ni bwana ya rafiki yangu.
Bwana ya rafiki yako.
Eh.
Okay. Mzee unamjua?
Namjua.
Humjui?
Namjua huyo.
Unamfahamu. Bwana naona mnaongea naye sana. Naona alikupigia leo on Thursday, on Friday naona mmeongea mara tatu. Na zote mnaongea 30 minutes, 30 minutes, 30 minutes. Nini hiyo mnaongea?
Kwani naongea naye wapi?
Mimi siongeangi na hii kitu ya maana, ananipiganga tu akiniambia vile huyo beshte yake anamsumbua.
Okay.
Eh, hakuna kitu ingine tunaongea.
Kwa nini akuambie? Kuna venye, kwani wewe ni counselor?
Ah ah. Ah ah.
Mbona akuambie? WhatsApp yako iko wapi? Peleke WhatsApp yako. Onyeshe tu.
Ndio hapa.
Okay. Mzee, kuna vitu huwa tuna search kwa hizi simu. Na ambaye nilisearch kwa yako na sijapata. Na searchingi the word kama babe.
Yeah.
Nikisearch the word babe, italeta tu automatically watu wote ambaye aliitwa babe.
Yeah. Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Huwa tuna search the word kama I'm horny.
Yeah.
Ni sawa sawa. Unajua kuna kitu mbaya mwanamke kuambia mwanaume mwingine I'm horny.
Kweli.
Ni kitu mbaya sana. Na searchingi vitu kama babe nimekumiss. Sawa sawa. So hizo words nikisha search hapa ikaleta then nakusomea tu. Sawa sawa.
Sawa.
So nitaanza na hii I'm horny. Uliniambia Christopher ni nani?
Bwana ya beshte yangu.
Mbona unamwambia uko horny? Nimesearch I'm horny ikaleta Christopher.
Hmm?
Ina Nisha mshaongea story ya mhoni.
Hapana.
Acha tuangalie, siko hapa. Kuna kitu ambaye unaficha ambaye bwanako anafaa kujua about wewe na Christopher? Fungua tu moyo mwambie.
Sana mfichaje? Si hizo tu vile ananipiganga simu hivyo vile nimekuambia.
But messages hapa naonanga mna text, mnachatiana. Huwa mnaongea na Christopher kwa messages?
Uko biashara unafanya naye?
WhatsApp?
Kwa message, kwa call tu peke yake.
WhatsApp?
WhatsApp hapana, maybe tu mabeshte wangu.
Wagani? Mbona hizi ni messages. Hizi ni messages zake na Christopher. Hizo ni messages?
Akinyi. Hii ni nini?
Kidogo tu. Kidogo tu nimekuuliza tu swali rahisi.
Naona nini hiyo?
Kuna yeye kitu unaficha bwanako ambaye anapaswa kujua? Eh?
Akinyi. Hiyo message ni ya nini?
Hiyo message sijui ni ya nani.
Nilikuuliza swali. Huwa unaongea na Christopher kwa messages?
Naongeanga tu naye kwa calls peke yake.
Messages uongeangi na yeye?
Eh.
Okay, unajua hii nini statement message yenye mliandika, Christopher ndiye alikuandikia. Actually na appreciate sana kwa kunitolea kutu. Huyu beshte yako amekuwa akinisumbua for long na amekuwa akininyima. Hata nashuku ni kama huwa ananicheat. But heri wewe, you are a good friend, ulisimama na mimi.
Akinyi, hiyo ni nini?
Unajua messages?
Si hivyo, si hivyo vile unafikiria.
Ha? Si ni simu ni yako?
Eh, simu ni yangu.
Ha? Na nani unachat naye?
Ananipigianga tu, anichatishangi.
Akinyi, hiyo si simu ni yako?
Nimekuuliza
Eh, simu ni yangu.
Ha?
nimekuuliza simple question. Unajua hiyo message?
Message zi wingi hapo mingi lakini hakuna mtu na chatting naye.
Hii simu ni ya nani?
Haya.
Simu ni yangu.
Kuja tu mzee tusome. Kuja tu tusome na wewe. Haya, wewe simama tu hapo. Simama tu hapo tusome na mzee. Sitaki waseme oh ati namwekelea sawa sawa. Ni Christopher alimwanzia, hi, hi, uko aje? Niko poa, uko wapi? Niko kwangu. Akamwambia naweza kuona aki, niko na shida ambaye nataka at least unisaidie. Akamwambia no problem, mimi niko tu, we niambie ni come wapi. Akamwambia come kwa keja. Akamuuliza na Lucia yako? Akamwambia Lucia yuko, ndio hata nataka to discuss. Akamwambia ni sawa na come. In another day, Aki thanks, ulinisaidia sana but I'm really sorry for what happened. I hope sikuku force na sikukubo. Bibi yake akajibu akamwambia hiyo ilikuwa just a by the way. Let us call it one night stand. Unajua night stand ni nini?
Hmm.
Let us just call it one night stand. I hope itaijirudia because siwezi taka kuvunja ndoa yangu. Christopher akamwambia at least umeni understand but at least ni appreciate by the way you are so ulikuwa mtamu sana na I hope I wish ni mimi ningekuoa na ningekupata mapema juu this lady, hey, sijaisikia utamu kama hiyo kwa hata kwa bibi yangu.
Wa? Wa?
Bibi yake akamwambia hata wewe you are so nice na nilipenda the way uliniride hadi nikakam.
My God.
Actually the way ulikuwa una ni calm down. Akamwambia that is my work. Hiyo ni Christopher amemjibu. Aya, bibi yake akamwambia hey, hey, I hope leo utakuwa mtaa juu kuna kitu Lucia aliniambia ambaye nataka nikuulize. Akamwambia ni nini hiyo? Akamwambia wewe nitakam kwa nyumba tuongee. Ehe. We, I hope ulifika poa juu ulitoka late sana. Akamwambia ni yeye nilifika poa but ni venye nilipata mzee kwa nyumba. Aki alikuwa amekasirika sana hata nilikuwa nadhania ndoa yangu inaisha. Akamuuliza alisema nini? Akamwambia ah, aliniuliza tu nimetoka wapi, nikamwambia nilikuwa kwa sister yangu. Akamwambia oh, at least but I hope hajagundua oh, hakugundua we have something juu ulitoka kama hujaoga. Akamwambia hata mimi hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yangu juu at least juu asisikie hata harufu. Akamwambia Christopher akamwambia but let us thank God kwa hiyo yote, lakini ikuwe ya mwisho. Akamwambia ni sawa tu, ni kama Ni kama tutaanza kupendana tu polepole. Juu hata last time tulisema hiyo ndio ya mwisho. Christopher akamwambia hapana, sisi hatuwezi pendana, ujue wewe ni bibi ya mtu na siwezi taka kukatwa shingo. Akacheka. Bibi yake akamwambia ni ukweli, I'm somebody wife, but hata wewe ni somebody husband, so tunaweza exchange. Bibi yako akuje kwangu, mimi nikuje kwako. Akamwambia are you sure na kenye unasema? Mimi siwezi taka kurisk kichwa yangu kwa mtu mwingine. Juu najua wanaume kwanza, huo Mjaluo venye namuonanga ni kama amekasirika, anakuanga na kichwa ngumu by the way. Bibi yake akamjibu, ah, anakuanga tu hivyo but si mbaya. Akamuuliza kwani anakuanga boxer? Juu anakuanga amekaza uso. Akamwambia hapana, kwa nini? Akicheka. Akamwambia he, siwezi taka hiyo jokes. Hapo kwa video call.
Hey.
Unaona sasa after hapo alikuwa na video call.
Akinyi. Hizi ni message gani unaona hapa?
Sijui hizo message ni za nani?
Ha? Na hii simu ni ya nani?
Sijui, simu ni yangu lakini
Usiseme usijui na ziko hapa.
We. Usiseme usijui na hii simu iko hapa. Hii simu ni yako.
Hizo message zinaingianga tu hapo.
Ha?
Mbona kuita Akinyi? Si ni wewe anakuita Akinyi.
Akinyi, isi nini simu ni yako?
Eh, simu ni yangu.
Umeanza umalaya.
Si ati umalaya.
Umeanza umalaya.
Hizi message zinaingianga hapa kila time.
Na hizi message ni ya nani hizi?
Sijui.
Hujui aje na hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Akinyi, umeanza malaya kwa umeshaanza malaya. Ha?
Si ati umalaya.
Na hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Ichodo icho sacha kuchodo.
Ah.
Akinyi, sacha kuchodo. Na hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Mbona unaanja? Nimetoa wewe nyumbani bado ukae na salama na umeshajua mwanaume wa Nairobi. Ha? Akinyi, hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Hizi message ni ya nani?
Message zinaingianga hapo kila time.
Unafanya na nani? Huyu jamaa unafanya nayo nini? Ha?
Sijui.
Hujui namna gani?
Hakunanga kitu ni calls ndio anapiganga.
E, calls gani na hizi ni message?
Utapigwa, acha kusema hujui, utapigwa.
Hizi ni message. Ha?
Mm.
Si hizi ni message.
Mm.
Hujui aje na hii simu ni yako? Ha?
Heri uongee ukweli juu atakupiga.
Ha? Hii simu si ni yako, hii simu si ni yako.
Eh, simu ni yangu.
Unafanya malaya. Ha?
Si umalaya.
Akinyi, idwa mia tuo.
Ah.
Ha? Huyu jamaa ni nani? Si una chat na yeye?
Si chatingi na yeye.
Hebu soma hii message, hebu angalia hii message mzuri. Hii ni call ama hizi ni message? Ha?
Message.
Akinyi, unafanya malaya.
Pana.
Umelala na huo boy
Huyu boy umelala naye?
Christopher.
Ni uongo.
Ha? Huyu Christopher ni nani? Ha?
Simjui.
Ah.
Hujui namna gani na una chat na yeye? Ha?
Ngoja, sasa ndio umetuambia Christopher ni bwana ya beshte yako, tena unatuambia umjui.
Akinyi,
Eh.
sasa hii hujui, si ndio?
Shehe.
Akinyi, hii ni tabia gani ndio umeanza kwa nyumba?
Mm?
Ha? Akinyi, hii ni tabia ni gani?
Mm?
Umeanza umalaya? Ha?
Pana.
Agoli dala chako dwa mia tuo. Donge? Ida miega tuo.
Pana.
Akinyi, ida miega tuo.
Mm? Ah ah.
Ha? Ida miega tuo. Hebu enda kwa nyumba uchukue vitu zako uende kabisa. Chukua simu yako uende kabisa.
Nipe mic yangu.
Sasa niende wapi na mtoto?
Hata usinifuate, enda kabisa. Ukuje uchukue vitu zako uende.
Sasa mtoto.
Shika simu yako.
Enda.
Lakini Akinyi. Mtu si anaongeanga tu ukweli. Eh? It is what it is, director. Akinyi. Kata hiyo kitu director. Hii ni mbaya. We.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.